Na mtazamaji, muda mchache tu baada ya seneta wake wa UDA Seneta Mandago kuweza kukamatwa, hatimaye Rais William Ruto ameweza kuzungumzia suala hilo sasa hivi. Kabla ni kujuze mengi, bonyeza alama ya like kisha usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Rais William Ruto amewasuta viongozi wa Uasin Gishu walioshiriki katika kashfa ya ufadhili wa masomo na mamilioni ya pesa. Alisema wanaotapeli fedha za wanafunzi mkoani humo wanamtia aibu kubwa yeye kama kinara wa UDA. Katika rejeleo dhahiri la seneta wa Uasin Gishu Gishi Jackson Mandago, mkuu wa jimbo alisema hakuna mtu atakayeepuka kashfa hiyo. Rais William Ruto siku ya Jumatano amewaambia waliodai kuiba mamilioni ya wazazi katika mpango wa elimu ya ng'ambo kurejesha pesa hizo haraka kabla waweze kuchukuliwa hatua kali. Alisema fiasko hiyo ilikuwa ya aibu na hata ruhusu jambo kama hilo kutokea tena katika serikali yake. Ruto ambaye alizungumza mjini Eldoret siku ya leo alisema ni aibu kubwa kwa mtu yoyote kuiba pesa zilizokusudiwa kuwasomesha watoto au vijana huko Uasin Gishu. Matamshi ya Ruto yanajiri baada tu ya Mandago kukamatwa na maafisa wa DCI saa chache tu baada ya agizo la kukamatwa kwake kutolewa. Hii ilikuwa baada ya kukosa kufika katika mahakama ya Nakuru kwa ajili ya kujibu maombi yake. Alikamatwa katika makazi yake na kupelekwa katika afisi ya DCI ya eneo hilo la Nakuru. Hapo awali alidai kuwa alikuwa akielekea mahakamani. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na maneno yake William Ruto kuhusiana na kukamatwa kwake Mandago? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.